Leo nitaka tuongelee swala la serikali yetu na uvunjwaji wa katiba ya nchi. Tumekuwa tukielezea mara nyingi, tukitoa malalamiko yetu kuhusu uvunjwaji wa katiba ya nchi. Naomba tusichoke, tuendelee kupaza hii sauti. Kwa ndugu zangu wanahabari, napenda kutoa shukrani zangu na pongezi zangu za dhati kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhabarisha jamii yetu. Na kabla sijaenda mbali zaidi, naomba nitumie fursa hii pia kuwatakia watoto wetu wote wanaofanya mtihani wa darasa la 7 ambao umeanza leo hii, Mungu awajalie afya njema ili wapate ufaulu kwa 100%, walau wote wafaulu. Najua sisi kama wazazi tuna wajibu wa kuwatakia heri watoto wetu na tuna wajibu wa kupambania hii nchi yetu ili baadaye tuweze kuwa na viongozi madhubuti katika biashara, siasa na mambo ya jamii ikiwemo na dini. Naomba niende moja kwa moja kwenye hoja yangu ya leo. Kwa nini ninaongelea kwamba kumekuwa sasa na tendency za uvunjaji wa katiba ambazo zimekuwa zikiendelea muda hadi muda na kuonekana kutoistua sana serikali kwamba hili jambo sasa linaendelea kuwa la kawaida. Na kwa leo naomba nitoe tu ni site mfano wa yale yanayoendelea kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili bunge la mwezi Septemba ambalo linaenda kupitia miswada na mikataba mbalimbali ambayo tumeingia kimataifa. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara yetu ya 73 inasema kuwa, naomba ninukuu, wabunge wote wa aina zote watashika madaraka yao kwa mujibu wa katiba hii na watalipwa mshahara, posho na malipo mengine kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Nadhani wote sasa hivi tunaelewa kwamba kumekuwa kidogo na mdororo katika ulipaji wa malipo mbalimbali yanayohusiana na wabunge wetu, ikiwemo posho za jimbo, ikiwemo posho zao zenyewe za kujikimu, posho za vikao na mambo mbalimbali ambayo yanahitaji kulipwa. Lakini kwa mujibu wa katiba yetu pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 135 kifungu cha 2 inaeleza kwamba, naomba ninukuu, fedha ambazo zitawekwa kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali ni zile zote ambazo zimetajwa na sheria kwamba zitumike kwa shughuli maalum na ziwekwe katika mfuko mwingine kwa ajili ya matumizi maalum. Uongozi wote, taifa lolote, serikali yoyote ambayo haiwezi kufata taratibu ilizojiwekea haiwezi kufanikiwa na kufikia malengo mahususi ambayo inayategemea kuyafanya. Ndio maana nimeanza na malengo ambayo tumejiwekea ili tuone tunatokaje hapa kwenda mbele. Kwa mujibu wa sheria za uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008 kifungu cha 31 kinaeleza kuwa fedha zote kwa ajili ya uendeshaji wa bunge zinawekwa kwenye mfuko maalum wa bunge kama ulivyoanzishwa na sheria hiyo, na msimamizi mkuu wa fedha hizo ni katibu wa bunge kwa mujibu wa kipengele cha 2 na cha 3. Taonekana kama naanzia mbali sana, lakini with time tutaelewana kwamba tunataka kuongelea nini, na hoja yetu kubwa imejikita katika hii tabia ambayo sasa hivi inaanza kuzoeleka ya uvunjaji wa katiba ya nchi. Sasa kati ya mwezi Juni kwenye tarehe za 20 na mwezi Agosti mwaka huu, katibu wa bunge aliandika barua tatu tofauti akiomba fedha kutoka serikalini. Kuna barua aliyomwandikia waziri na kuna barua aliyomwandikia katibu mkuu wa hazina. Na hizi fedha alizokuwa anaomba, alikuwa anaomba fedha za supplementary budget, fedha za ziada kutokana na kutanuka kwa bajeti. Hizi zilikuwa ni fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya bunge, ikiwa ni nje ya bajeti iliyokuwa imeidhinishwa na bunge na kuwekwa katika mfuko maalum wa bunge kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2016 na 2017. Sasa tangu wakati huo mpaka tarehe 15 Agosti ya mwaka huu, serikali ilishatoa shilingi bilioni 7. Of course naweza nikawauliza tu ninyi wenyewe kama mlishawahi kusikia sehemu yote bunge letu limekaa kujadiliana kuidhinisha matumizi ya ziada ya shilingi bilioni ngapi? Bilioni 7. Sasa hii ni mifano michache ambayo tunaielezea. Huko nyuma tulielezea manunuzi ya ndege bila kufata utaratibu, bila bajeti, ujenzi wa kiwanja cha ndege Chato sijui na kwingine bila kufata utaratibu. Sasa tulifikiria hawa wenzetu tunaposema hivi wanaona msingi katika hili tunaloeleza kwamba waweze kujirudi na kufata taratibu na bajeti ya nchi. Lakini mchezo unaendelea. Sasa mpaka kufikia katikati ya mwezi Agosti shilingi bilioni 7 zimeshatumika. Na tunategemea inshallah katika siku hizi chache zijazo takriban shilingi bilioni 3 au 2.5 hivi.
Exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.